Wako kama wanao, kama familia, tunakushukuru kwa mema mengi ambayo umetujalia katika maisha yetu, na kwa namna ya pekee mtumishi wako usiokuwa na faida, tunapojiandaa kutimiza miaka 25 ya utumishi katika shamba lako, basi tunakuomba unipe baraka na neema ninazohitaji katika maisha yangu na hata siku zilizobaki, lakini pia na wajumbe wenzangu ambao wako hapa kwa ajili ya tuwe pamoja katika shughuli hii ili tuweze kufanikisha yote kwa jina lako na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Itakayoweza kuratibu shughuli za jubilei ya ndugu yetu Father Mhiche, na tunaamini waalikwa wote, ndugu na jamaa na marafiki, ni watu wema. Tunaomba kila mwenye utayari atakapotakiwa kujitoa basi ajitoe kwa sababu ya kusaidia shughuli hii ambayo itafanyika tarehe 21 mwezi wa 9 2023 hapa nyumbani, ikitanguliwa na shughuli ya parokiani itakayofanyika tarehe 20. Lakini mimi kwa niaba ya familia niwashukuru nyote ambao mmefika kutoka maeneo mbalimbali. Hii inaonyesha namna gani kumbe inatosha kabisa. Hata tukisema Wabenamanga tuanzishe timu yetu hapa, tunaweza tu, ila nani aanzishe? Tutaanzia hapa kwa Father Mhiche. Kristu. Lakini sio mbaya tukapata mwenye makamu mwenyekiti pia, kwa sababu vitu hivi mtu mwingine siku nyingine anakuwa na udhuru, alafu mtu mwingine anaendelea. Lakini tukapata katibu, katibu anakuwa mmoja tu, bahati mbaya iliyopo. Lakini sio mbaya kama tutaweka, kwa sababu hii ni ya kwetu, wala haina katiba ambayo inatuzuia. Tunaweza kuweka msaidizi pia, lakini tutakuwa tunazingatia jenda, yaani tusiweke mifumo ya upande mmoja. Lakini mwazini, shughuli hii itakuwa hewani kwenye mitandao yote, kwa sababu tuna mwandishi wetu wa familia kwa ajili ya shughuli ya jubilei ya Father Mhiche. Hapo vipi? Ni ya namna yake kidogo. Tutaitengeneza, tutaiplan vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze sana kwa kuteuliwa. Lengo letu lilikuwa ni kuwashukuru mliowateua, lakini pia ninyi mlioteuliwa. Tunaamini kamati hii haikukosea jambo lolote. Lakini wote tulikuwa tunaulizana hapa, awe nani mwenyekiti, awe nani. Sio kwamba watu hao wamekuja tu. Ndugu wangu, ulikuwa kwenye mawazo ya wengi, na kwa namna umahiri ulionao, nafasi hii umeitendea haki. Mpigieni makofi jamani. Yaani kitu kikuja hata kama na hata shemeji yangu Nasa pale alipokuwa anatoka nje.
Mbalimbali katika maelezo yatakayotolewa na mhusika, na baadaye na historia ya maisha ya jubilei ya Father Mhiche. Kwa hivyo nipongeze familia ya Mhiche, nipongeze familia ya Kabudi, lakini pia niwapongeze ndugu jamaa na marafiki wote yule Father Mhiche. Yeye atatupa historia baada ya kutoka kwa Father, na yeye atueleze historia yake, lakini pia na namna ambavyo angetamani shughuli yake.
Kuja katika kikao chetu cha kwanza kabisa cha jubilei ya miaka 25 ya upadre ya kwangu. Nawapongeza sana, tujipigie makofi. Maana ilipofika mpaka saa 7 nilipoona viti hakuna watu, nilipata mashaka kidogo. Unaona, leo kimsasa kimeingia kimetoka kapa, maana hakuna mtu. Lakini basi baadaye nimeona watu wengi mnafika, basi kwangu imekuwa ni faraja kubwa sana. Nimewaita kwa kweli ili tushirikiane pamoja na familia kwetu hapa Mpanga kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 25 ya upadre Katika utumishi wa kanisa. Unajua kuna miaka 25 ya ndoa pia, sio? Sasa mimi miaka 25 yangu ya upadre basi ndoa katika kanisa, sio? Katika utumishi wa kanisa. Kwa hiyo nilipata upadre tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 1998. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Ilikuwa majira ya saa 4:30 asubuhi kwenye jimbo la Njombe, parokia ya jimboni pale Njombe mwaka 1998. Na baada ya hapo, labda niwape historia kidogo. Baada ya hapo tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 1998 nilipangiwa parokia ya Matamba kama padre msaidizi. Sasa sijui kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya kwamba mpaka natimiza miaka 25 niko parokia moja tu, sijawahi kuhama. Kwa hiyo nitakuwa nasherehekea miaka 25 yangu ya kukaa, ya miaka 25 kwanza ya upadre, miaka 25 ya kukaa parokia moja, miaka 25 ya kuwa padre msaidizi kwa miaka 25. Lakini basi pengine nimekaa kwa muda mrefu na pengine watu wengi wanakuwa wanajiuliza kwa nini nimekaa parokia yote muda mrefu. Labda watu wananipenda sana. Maana wengine wenzangu wana nafasi hiyo ya miaka 25, nikaona ni vizuri nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo amenijalia. Bado siku chache mpaka kufikia jubilei yangu mwezi wa 6 ule. Lakini nishazindua mwenyewe binafsi kule Matamba. Nilizindua tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka jana. Nilikuwa na mapadri wawili, Bwana Nzuri wa wakilishi Baba Libena aliwaruhusu mapadri wawili toka Ifakara, Liaupe, mnamfahamu Liaupe alikaa Mlimba, na Muhina ambaye sasa yuko Taweta, walikuja waliwakilisha kule jimbo la Ifakara. Basi nilikuwa na wageni wangu pia kutoka Marekani na wengine, tulifanya kule sherehe kama uzinduzi. Lakini mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 11 tulifanya uzinduzi rasmi kijimbo. Alafu kutoka pale basi kila mtu anapanga ratiba sehemu mbalimbali kwamba atamshukuru Mungu kwa namna gani. Kwa hiyo mimi ratiba zangu karibu zinafahamika. Nategemea kufanya parokia Matamba tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu, itakuwa siku ya Jumatano, na kule tunafanya misa siku moja tu. Na baada ya hapo nikuja niongea na baba paroko hapa, lakini pengine tutawapa taarifa yeye mwenyewe rasmi baada siku zijazo. Niliongea naye kwamba kwa sababu ya wageni wangu kutoka Marekani wanakuwa na nafasi kipindi hicho, kwa hiyo nitamani kwamba hapa Mpanga nifanye tarehe 20 parokiani, kwanza 19 kufika, tarehe 20 parokiani, alafu 21 hapa nyumbani, na baadaye tarehe 8 mwezi wa 10 parokiani Igwachanya, ambako mimi najua nimetoka jimbo jingine, nafanya kazi jimbo jingine, askofu ana wajibu wa kunitafutia parokia kama ya nyumbani. Kwa hiyo alinipa parokia ya Igwachanya. Kwa hiyo kule wao wameshajipanga tayari kwamba tarehe 8 mwezi wa 10 nitafanya sherehe pale hapo Igwachanya parokiani. Alafu tarehe 11 mwezi wa 10, hiyo itakuwa tarehe 8 mwezi wa 10 itakuwa Jumapili. Tarehe 11 mwezi wa 10 itakuwa siku ya Jumatano. Tunafanya jubilei kijimbo pamoja na mapadri. Tuko mapadri watatu kwa mwaka wetu katika jimbo letu. Kwa hiyo tutafanya kijimbo tarehe hiyo 11 mwezi wa 10. Na tarehe 13 mwezi wa 10, ile na visherehe vingi kidogo. Maana mimi naitwa mzee wa mijituzo, nataka visherehe sherehe vingi vingi. Kwa hiyo tarehe 13 mwezi wa 10 tena huko Lupembe, niliingia kama parokia moja ya Matembo huko Lupembe. Kwa hiyo paroko kule naye ameshajipanga atanifanyia sherehe kule. Lakini pia mwezi wa 7 mwaka huu, hiyo ni sawa kusema, kuna padre mmoja ambaye alikuwa ni mwalimu wangu wakati nasoma, lakini baadaye na mimi nimekuwa padre, tumekuwa marafiki sana, marafiki sana. Kwa hiyo yeye mwezi wa 7 amenialika kwenye parokia yake huko Mbinga kwa Matengo ndani ndani huko. Kwa hiyo amenialika na mimi ninapopenda sherehe huwa sikatai. Kaenda nikafanyia kwa mambo ya mkwanja bwana. Kwa hiyo nitafanya sehemu nyingi nyingi na bado wengine Father Ulungi naye ataba atanialika, ingine sijui na wapi. Basi bado sehemu nyingine nyingi. Maana nakuwa mwali mwaka mzima, sio? Mwali mzima. Kwa hiyo ukiniona tu sehemu yote wewe nipe hela tu, maana mwali. Maana mwali naenda. Kwa hiyo katika nafasi hii kwamba Matamba pia kule kuna upande wa parokia wanafanya, lakini mimi pia nina wadau wangu, nina wadau. Kwa hiyo na wadau nao wanajipanga, kwa hiyo wanakuwa na nani yao kwa ajili ya kuweka mambo mazuri. Tunafanya parokiani mchana, lakini jioni watu wanapenda kuwa ukumbini, kwa hiyo basi wanaweka mambo yao vizuri, na ambao pia wadau hao watapenda kuja tena Mpanga kuja kuona nilipotoka. Katika kesi ya sisi hapa basi mimi nilikuwa kuwaombeni ninyi kwamba walau unajua watu wanavyonielewa kule, yani wananiita mzee wa majitunza, yani napenda lala, sitaki tabu. Kwa hiyo wanataka kuona nyumbani kwa jamaa kukoje, unaona? Ndio maana nikasema hapa bwana, kusudi nisiaibike niombe mikono ya watu hapa. Unaaibika mchana mchana kweupe, sio? Kwa hiyo nitegemea kwamba katika mkusanyiko huu basi tuweze kuonana kwa pamoja tu, na katika kikao cha kwanza mimi mwenyewe pia niwepo, kwa sababu watu wengi sana watapenda kuja. Yaani pengine mapadre wa Njombe wao wanataka wakodi basi waje. Sasa watakuwa wengi kidogo. Na watu wengine wenye mapenzi mema na kutoka Matamba pia wengi. Kwa hiyo pengine labda nitaweza kuwa na wageni kama 100 hivi ambao wataweza kuja. Kwa hiyo mkifika kipindi hicho, wageni wangu wakifika, basi nitakuwa naomba kwenye nyumba hii. Nilikuwa nadhani kwamba hapa nyumbani tutakapokuwa tumemaliza misa, watu labda wapate chakula kile cha mchana. Na bahati mbaya Mpanga hatuna ukumbi, nitegemea kama pengine ningeweza kupanga, lakini mambo hayawezi kwenda hivyo. Lakini huko nyuma kwenye fence kuna ambako tutakao kufanyia misa huko nyuma, baadaye tutakutengeneza kwa namna fulani kwamba tukishafanya misa ile jioni, kama wanakamati mnapanga mambo vizuri, nitamani jioni kwa kuna aina party huko kwenye nani, kwa sababu watu wanaweza kuingia kwa kadi, kwa sababu tutakapokuwa tumeweka miundo mbinu itakuwa ni nzuri kabisa. Kwa hiyo wale ambao wenye kadi ndio wanaweza kuingia kule, na wale ambao hawana kadi basi hawataweza kuingia. Kwa kweli naomba sana majitoleo yenu katika hili, kwa sababu ujue ugeni utakuwa ni mkubwa kidogo, mkubwa sana, na watu wanajua huku kuna watu mnajua, watu wa kule milimani wanajua kwamba watu wa huku bondeni mnajua sherehe, sio? Kwa hiyo watu wanafanya mazoezi kwamba huku tutaenda kujitunza kweli kweli. Kwa hiyo mkiona watu wamekuja kujitunza msishangae, kwa sababu wanawaaminia kwamba watu wako mabondeni mnafanya mambo mazuri. Kwa hiyo naomba tu kwamba katika kikao hiki na vikao vijavyo mweke bajeti zenu vizuri, mjue kwamba kuna wageni.
Tuangalie vitu vitakavyojiri siku hiyo, si swala la leo, hapana. Tuandae wacheza sangula. Huyu bwana anapenda sana sangula. Tuandae wacheza sangula mapema ili wahe wale wajue hii sangula zinachezwaje.
Na wajifunze nyimbo zinazohusika na sherehe.
Naeleweka jamani? Tuziandae mapema. Kama watu hawana ngoma, hawana nini, tunamshirikisha father, zipatikane watu waanze mazoezi,
Ndio.
ili siku hiyo kusiwe na mziki wa redioni wa wazungu. Tucheze sangula zetu. Limdoya hapa kina Kademle wapo. Yani mimi naomba vitu hivi waje wavione vya namna yake, au sio jamani? Mengine hayo tutayaona pale tutakapokuwepo. Ninawaomba sisi, napenda sana siku hiyo iwe ya namna yake. Tusiangalie muonekano wa leo.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu apende kuwalinda na kuwabariki na kuwasafirisha salama, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.